Mjadala bado ni mzito kuhusu mtoto huyu wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz mwenye jina la Dylan, ambalo kiuhalisia hata hilo jina Dylan lenyewe ni baba mzazi ndo alilitoa, na hilo jina limetoka kwa yule baba ambaye tulikuwa tukimfahamu kwamba ndiye baba wa Diamond Platnumz, yule mzee Abdul. Kwa hiyo jina lake lilitokea huko na mpaka sasa hivi watu wanasema jamani, Hamisa mtoto ameshakataliwa, kwa nini umebaki na jina ambalo baba alimpatia mtoto, ambaye kimsingi hata huyo babu ambaye ndo tuseme amempatia jina huyo mjukuu ni Diamond Platnumz tayari alishamkataa akasema sio baba yake, na hata mama Dangote mwenyewe alithibitisha kwamba huyo sio baba wa Diamond, baba wa Diamond tayari ameshafariki ambaye ni mzee Salum Nyange. Mambo ni mengi, watu wanasema kama Diamond pekee alimkataa baba yake mzee Abdul atashindwa kumkataa mtoto. Hayo yanazidi kuibuka kutokana na picha ambazo zinaendelea sasa, yani makaburi ni yanazidi kufukuliwa. Picha za utoto za Dylan zinazidi kupostiwa, ambapo ni kipindi kile kabla mtoto huyu hajakataliwa. Of course alikuwa ni mtoto bado ni mdogo, ukiangalia mdomo, ukiangalia macho, ukiangalia baadhi ya vitu unaviona kabisa kwa Diamond Platnumz. Sasa ndo hizo picha ambazo sasa hivi tena zimekuwa zikipostiwa tangu birthday ya huyu mtoto siku za hivi karibuni. Mambo yalikuwa ni mengi sana kwa kusema kwamba hivi Diamond mpaka hili bado unazidi kutuambia huyu mtoto si wako, kwa sababu wewe ni kama una kismati fulani hivi kwa watoto wako wote kuzaliwa kwenye mwezi wa 8, kasoro yule mmoja tu ambaye ni Nillan ndo kidogo amezaliwa mwezi wa 12 kitu kama hicho. Lakini Tiffah mtoto wa Zuchu pamoja na huyu mtoto wa nani huyu wa Hamisa Mobetto, mbona wote wamezaliwa tarehe 8? Kwa nini umkatie, I mean mwezi wa 8? Kwa nini umkatae huyu mtoto ambaye yani kabisa kabisa anaonekana kama ni wako kabisa? Na hata zile picha ambazo zilipostiwa siku ya birthday ya huyu mtoto, watu walisema mtoto anafanana na Esma, yani anavyozidi kukua, alivyokuwa mdogo sura ilikuwa kwa baba na hata mdomo, lakini anavyozidi kukua sura inaenda kwa shangazi. Kwa nini mumkatae huyu mtoto? Sasa kuna hii picha hapa ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na huyu mtoto, lakini pia pembeni yuko Mama Dangote. Ni picha ya muda mrefu kweli kweli, mwaka 2018. Kipindi hiki watu wanasema ni kabla ya Mama Dangote kusema kwamba ukoo umeshajaa. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache jamani. Hii picha inamuonyesha hapa huyu mtoto akiwa amepakatwa na baba ambaye ni Diamond Platnumz, lakini huku pembeni yuko bibi ambaye ni Mama Dangote. Ikaandikwa zamani wakati bado wanamtambua kama mtoto wao. Inshallah huyu mtoto atakuja kuwafumba midomo, unajua. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Watu wengi sana wakaja hapa kwa comment wakasema Diamond hawezi kukataa damu yake, kwa nini asikatae wengine? Kwa ni kama anasema kwamba Diamond ni mtu mzima na ana akili zake, na kwa kuwa DNA ilishafanywa pengine hata majibu yanaonyesha kabisa kwamba si mtoto wake, na ndio maana katika utu uzima wake yeye na akili zake timamu hawezi tu kukaa na kumkataa na kuikataa damu yake, unaelewa? Kwa pengine kuna sababu. Lakini huyu mwingine alicomment akasema huyu mtoto ni Esma mtupu. Mwingine alicomment akasema kabla ukoo haujajaa. Lakini mwingine alicomment akasema tunavyoona na huo upande jamani, maana hatuwezi kulazimisha maji yapande mlima. Jina Dylan alipewa na baba aliyemkataa, ningekuwa Hamisa ningembadili jina. Unajua Hamisa hata kwenye page ya huyu mtoto Dylan ameandika pale Dylan Mobetto. Yani kuna namna hivi hata jina la baba halipo pale. Kwa ni kama tu Hamisa Mobetto kwa kuwa ukoo ule ulimkataa na kusema kwamba si mtoto wa kule kwenye Dangote, akaamua kubadilisha ubini wa huyu mtoto kuwa ubini wake yeye mama kama mama. Najaribu kuwaza hata shuleni huyu mtoto anatumia majina gani kwa kweli. Je, anatumia kwamba Dylan Nasibu ama anatumia Dylan Mobetto? Kwa sababu ni kama Hamisa bado haelewi kama baba mzazi kamkataje huyu mtoto nimpatie baba gani. Inaelekea kwenye maisha yake ya shule huko, tunatamani siku tupate vyeti vyake tujue kabisa kwamba shule anatumia majina ya baba yupi, unaelewa? Kwa hiyo ni kama amependekeza hapo, kama mtoto alikataliwa basi ungebadilisha kabisa hata majina, aitwe kabisa asiitwe hata hilo Dylan ambalo lilitolewa upande wa baba kipindi hicho. Yani kwa sasa hivi abadilishwe tu kwamba aitwe tu majina mengine ambayo utampatia wewe pamoja na ubini uwe wa baba yako wewe. Lakini mwingine alicomment akasema ni handsome hatari mtoto wa Hamisa na ni mtulivu haswa. Lakini mwingine alicomment akasema unaona, mwingine alicomment akasema yani ananiumaga roho anavyokataliwa na huku kafanana kabisa na Esma, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema yani ukiangalia sura ya mtoto na baba same same kabisa, ila wanajizima data, ila kikubwa mtoto analelewa kitajiri, basi so shida zao. Unajua na Hamisa pia anajiweza, kwa hiyo even. Mwingine Alicomment akasema Mama Dangote alikataa, yani alikataa kabisa. Wanasema mimi simpendi Mama Dangote, lakini kama mzazi na alichunguza akaona mjukuu si wake, siwezi mlaumu, wazazi wanajuaga wajukuu zao jamani. Hivyo wewe hata umtetee Hamisa vipi, hapa anajua mwenyewe siri yake alikochepukia ni wapi. Lakini mwingine alicomment akasema alichokikataa Mobeto ndio alichokikubali Aaliyah kuficha mtoto asijulikane na dunia, hata kumposti asimposti. Sasa hii ni nini jamani? Uzee alafu umfiche mtoto ili ahudumiwe na akubaliwe na ukoo mzima jamani. Kuna maneno pia kuhusu Aaliyah kwamba kipindi kile ambapo alipotea alikuwa ni mjamzito na mara baada ya kujifungua akarudi na mtoto mpaka leo hii hatujui alipo, hatujui sura yake wala nini, lakini waje wanadai kwamba Aaliyah alibebaga mimba ya Diamond Platnumz na ndio maana alipotea kabisa kule Usafini ama Wasafi kule, hakuweza kuwepo kabisa huyu nani Aaliyah. Na baadaye alivyorudi alirudi akiwa mpya kabisa, japokuwa yeye kwenye interview alisema kwamba alipumzika kidogo, alienda ku refresh huko kwa Arusha na sasa hivi amerudi, kazi iendelee na mambo mengine kama hayo. Lakini ukiachana na picha hiyo bana, kuna hii picha nyingine ambayo ilikuwa inamuonyesha hapa huyu mtoto amepakatwa. Yes, pia kulikuwa na picha ambayo inamuonyesha Hamisa Mobeto pamoja na huyu mtoto. Ilikuwa inamuonyesha Hamisa Mobeto, Diamond Platnumz pamoja na huyu mtoto. Sasa ilikuwa inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Tiffah, alafu ilikuwa inaonyesha ile picha ambayo Hamisa Mobeto amelala na huyu mtoto. Kwa akamcrop tu huyu mtoto Dylan, alafu waje wanasema mbona huyu mtoto ukimtazama unaiona kabisa hapa sura ya Tiffah, lakini pia kwa pembeni unaiona sura ya Diamond Platnumz. Waje wanasema kwamba huyu mtoto kwa upande amefanana na Tiffah, lakini kwa upande unaiona sura ya Diamond Platnumz. Lakini mtazamo wa watu wanasema jamani, hata kama ukitazama picha ya Diamond, Tiffah na Dylan, mbona Dylan anaonekana kufanana na wote wawili? Unaona, lakini Mungu sio binadamu. Mtoto kufanana au kutokufanana na mzazi sio kipimo cha kama ni wake au la. Lakini wabongo ndivyo tulivyo, yani tunapenda sana kufanya DNA za macho na kutoa hukumu. Kiukweli Hamisa anajitahidi sana kumlea Dylan na anajiweza kiuchumi, lakini kama mzazi kuna maumivu mtoto au mama anayapitia. Mtoto anapokosa tu ule upendo wa baba, hata bila ya fedha hakuna kinachoweza kuziba pengo la upendo wa baba mzazi. Unaona, lakini pia tunaonaga mifano mingi sana, unaelewa eh? Ni kwamba hata kama DNA ithibitishe, mzazi kama hauna kabisa, yani hakuna hata ile chembe ya hisia, yani kwamba moyoni unawiwa kabisa kwamba huyu mtoto si wangu, kuna namna yani hata kumlea kwake itakuwa tu ni basi tu kwa kuwa ni DNA, lakini mimi moyoni mwangu pia yani haipo kabisa. Kwa hiyo iko hivyo jamani, kwa sababu DNA ilifanywa. DNA ilifanywa na kwa mujibu wa Hamisa Mobeto anasema kwamba mtoto alijulikana kuwa ni nani, ni wa Diamond, lakini kwa mujibu wa Diamond ni kama anadai hivi kama DNA pia ile ni ya uongo ama ni vipi, hatuelewi, lakini ndio hivyo. Wengi wanamwombea sana huyu mtoto. Yes, wengi wanamwombea huyu mtoto kusema kwamba Mungu atamsaidia tu, unaona. Lakini wengine wanasema mbona hajafanana na Diamond wala hajafanana na Tiffah, unaona. Kwa hiyo ni kama watu wanasema, wengine wanasema kwamba tusipime DNA kwa macho, yani tusipime pime tu kwa macho hivi. Ehe, ukweli anaujua mama siku zote. Na Diamond ni mtu mzima, hawezi akakataa tu kusema kwamba uti oh, huyu mtoto sio wangu. Yeye ni mtu mzima, kwa hiyo anaelewa kabisa. Mwenye mbegu kasema sio zake jamani, na mwenye mfuko wake wa uzazi kasema mtoto wa Mobeto, mengine mpunguze. Unaona, Mama Dangote alisema ukoo haulazimishwi, alafu Mama Dangote hajafikia hatua hiyo ya kuwakataa watoto, atakataa wanawake sio watoto. Sasa kama wanasema sio wao, si basi jamani, kwani lazima? Mbona wengine wamekubaliwa hata kama wanafichwa, ila mwenyewe anasema kuna wengine Mwanza hatuwajui. Nakumbuka kwenye speech yake Diamond Platnumz kwenye baby shower ya Zuchu alisema ana watoto kama wasiopungua 4. Sasa hapo kwenye wasiopungua hapo zingatia. Kwa hiyo pengine idadi inaweza ikawa inazidi. Anyway, achilia comment yako juu ya hili. Mtoto wa Hamisa Mobeto tunamwekaje? Je, story yake izikwe kabisa watu wasizungumzie, kwa sababu wote ni watu wazima, wana familia, kwa kukataa kitu kwa mtu mzima, yani kusema yani kuna maana ya hilo jambo ambalo wanalifanya wao kama wao, na si maneno tu kwa sababu wanasema kwamba Mama Dangote ni sawa, yupo hivyo, anakataga sana wanawake, lakini kwa watoto Mama Dangote hajawahi kabisa kukataa. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz Kwa nini akatae mtoto? Ni mtu mzima ana akili zake. Anyway, mambo ni mengi. Tazama hizo picha alafu tuambie wewe. Je, DNA ya macho tu ama ni kweli kabisa hatuwaoni, yani hatumuoni huyu Dylan kwenye familia ya Diamond Platnumz? Drop comment, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.